Ninapenda nikukaribishe tena katika YouTube channel yangu inayojulikana kama Tom Kavishe Gospel TV. Channel yangu kama kawaida inahusikana na mambo ya neno la Mungu au kurusha mahubiri ya mafundisho ya neno la Mungu na pia masuala ya ujasiriamali au kutiana ufahamu, maarifa katika masuala ya kutengeneza mitego ya fedha. Mitego ya fedha ni nini? Au mtego wa fedha ni nini? Chochote unachokifanya ambacho kinaweza kikakuingizia kipato, basi hicho ndicho mtego wako wa fedha. Kwa kuwa fedha hazitafutwi, ila fedha zinategwa. Ukitengeneza mtego ukawa na shughuli ambayo umedhamiria na unaifanya kwa akili zako zote na kwa moyo wako, huo ni mtego wa fedha, na ni lazima zitaingia tu kwenye huo mtego, zitanaswa. Sasa leo klipu ya mwisho niliyorusha ilikuwa inazungumza, nimeipa kichwa kinachosema wewe sio maskini ila umeona vibaya. Umeona vibaya, wewe sio maskini. Sasa leo nataka nikwambie hivi, usipende kujiita maskini ili hali una akili timamu. Sasa katika klipu ile ya mwisho nilisema popote ulipo, naomba ufanye utafiti. Watu wanaokuzunguka ama jamii inayokuzunguka ni watu wa aina gani? Level yao ya maisha, standard ya maisha, ni watu wa hali ya juu, matajiri, au ni watu wa maisha ya kati, au ni watu wa hali ya chini wote, au ni mchanganyiko? Halafu baada ya kufanya research hiyo, je, unaweza ukapata mtaji mdogo kuanzia 100,000 na kuendelea, iwe ya kuazima au ya kwako, au unaweza ukaamua kufanya vibarua kama vinapatikana vidogo vidogo, halafu ukaanza kudunduliza kidogo kidogo ukapata hiyo laki na kuendelea. Kama ndio, nikasema andika, andika, niandikie hapo chini, nitakuambia nini cha kufanya na huo mtaji mdogo sana ambao wengi wanaudharau. Sasa basi leo kabla sijaleta somo kama somo, maana tayari nimeona kuna ambao tayari wameandika kwamba wanaishi na watu wa aina gani. Wakati ninaendelea kuangalia kwamba nililete lile somo kwa mrengo gani, kwa sababu nilitaka nikirusha hiyo klipu iweze kukava sehemu mbili au tatu au zaidi. Nataka niseme leo, nataka nikupe mambo kama matatu tu muhimu sana ambayo inapaswa uwe nayo akilini kabla somo halijaja rasmi. Jambo la kwanza, nataka kwanza uchukie, chukia kuitwa maskini. Narudia, nasema hivi, kama kweli unataka kutoka kwenye hilo eneo, jambo la kwanza kabisa lazima uchukie kwamba kwa nini niitwe masikini ili hali mimi nina akili timamu. Katika ile klipu nilisema hata kama una kiwete cha mguu, wewe ni kilema, wewe una mkono ni kigutu, sijui nini. Nasema hivi, hiyo haimaanishi wewe ni masikini kwa sababu mkono mmoja ni mbovu au miguu yako ni mibovu. Kuna mamilionea wamekatwa miguu na wameajiri watu na elimu zao. Sikilize, ni hapa hapa mzee, yaani hao ni hapa, yaani kukatwa miguu haikuondolea akili. Sasa nisikilize, itakuwa sasa jambo la kutisha kama kuna mtu amekatwa miguu alafu ni milionea, halafu wewe una miguu yote miwili, macho mawili mazima, mikono miwili mizima na akili timamu, halafu unaitwa maskini, unakubali? Lazima uchukie kwanza kuitwa maskini, lazima uchukie. Jambo la pili, dhamiria kutoka, dhamiria kutoka moyoni, dhamiria kutoka kwenye umaskini, halafu amini kwamba inawezekana kutoka hata kama huna chochote hapo ulipo. Yaani hivi unavyoangalia hii klipu, hata kama huna senti 5, amini kwamba kuna wakati utatoka katika hiyo hali ya kudharauliwa na kuitwa maskini. Tatu, komboa muda.
Usiwe na muda wa kupoteza, ndugu yangu. Yaani wewe ukishakuwa na muda wa kupoteza ndio umeshaharibu kila kitu. Hakikisha kwamba huna muda wa kupoteza. Dhamiria kukomboa wakati, tumia muda wako vizuri. Masaa 12 ya mchana, tukiacha mambo masaa ya usiku, lakini yale 12 ya mchana hakikisha kwamba unayatumia vizuri, usiwe na muda wa kupoteza. Haya ni mambo matatu ya muhimu sana ambayo kabla lile somo halijafuata uwe nayo akilini na uhakikishe kwamba utayatendea kazi, ili wakati somo litakapokuja utembee kwenye mambo haya matatu ukizingatia, na iko siku utaandika pale ama utakomenti pale ya kwamba umeona matokeo. Mungu akubariki. Somo linakuja, endelea kuandika, endelea kukomenti, share kwa wengine. Asante na Mungu awabariki.